Sema cheo cha baba. Toa sauti, sema cheo cha baba. Wewe hata mwanamke ana cheo cha nani? Cha baba. Lakini kimwili ni mwanamke. Ila kwenye ulimwengu wa nafasi is a father. Anaweza kupambania watoto wakasoma. Anaweza kutuliza visa vya ovyo ovyo. Ana cheo cha baba. Ukishagundua huyu ana cheo cha baba, muheshimu kwa nafasi aliyonayo. Maana ile nafasi ina uvuvio. Na kusema uvuvio kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida tunasema upako. Upako ni nguvu ya Mungu inayotembea ndani ya nafasi. Upako ni nguvu ya Mungu inayotembea ndani ya jambo. Kwa mfano hapa mimi ninaongea, naongea katika upako. Maneno haya ni tiba, maneno haya ni sindano, maneno haya ni dawa, maana ndani yake kuna upako. Piga kelele, sema upako. Kuna mtu mmoja hapa aseme amina, nibarikiwe. So tunaposema baba, hata wanawake wapo ambao ni nani? Uwezo wake wa akili, uwezo wake wa mipango, uwezo wake wa kusimamia mambo, ujasiri wake, nguvu zake za hoja ni baba. Lakini kabasket na kushangaza. Hello. Inua mikono juu. Punga mikono, fanya hivi. Sema napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Shusha mikono. Sasa hii nafasi Mungu amemwambia Ibrahimu, nimekuweka kuwa nani? Baba wa mataifa. Sema amen. Amen. Toa sauti yako, sema amina. Amen. Nimekuweka kuwa nani? Baba. Sasa kuna watu hapa mliweka kuwa baba kwenye familia yako. Usimdharau cheo cha baba. Ukija kanisani kuna waumini ambao ni kama baba. Wanamsaidia pastor. Yaani kuna waumini wamekuwa ndio baba wa mchungaji. Hawa huwa hatuwapati sana. Yeye anakuwa baba wa pastor. Anamsaidia pastor, anambeba pastor, anamtia moyo pastor, anampigania pastor, anampambania pastor. Baba. Maana baba ni mpambanaji, baba ni mpiganaji, baba ni mtu mwenye macho kuona umuhimu wa mtu. Futa makosa mdogo wako, makosa kaka yako, makosa dada yako, makosa wifi yako, makosa mjomba wako, makosa babu yako, makosa, makosa futa. Halafu beba watu. Saidia kwa kiwango unachoweza. Hapo amina hazitoki. Sasa moyo uko hivi, korosho. Mfanyie hivi jirani yako. Mwambie unaona moyo wako. Mwambie uko hivi. Niendelee nisiendelee? Nafasi, position. Mungu amekuweka kuwa baba. Sasa lazima tuheshimu baba. Mwambie mizigo yote unayobeba kwanza leo. Mwambie pressure imepigwa marufuku. Mwambie sitahimili, pambana. Na nielewe ujumbe maana utoe sauti. Sema amen. Amen. Sometimes wewe ni baba. Bili ya maji kichwani kwa baba. Umeme kichwani kwa baba. Kodi ya nyumba kichwani kwa baba. Mtoto anauma kichwani kwa baba. Mke tumbo limeswala kichwani kwa baba. Kwa sometimes ukigeuka hivi, hitaji, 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 hitaji. Sema amen. Amen. Mwenye kwenda kukagua mwili wa marehemu ni nani? Eh? Wanawake wakagua mwili wa marehemu. Akimwambia tu amekufa sasa. Yeah! Anasikia. Wewe mwanaume ndio kaangalie kweli amekufa. Wewe unapambana sura ngumu. Wao wanakaa kule kusikiliza taarifa. Mwachie baba. Shika mkono anayemwambia mheshimu baba, acha mchezo wako. Sema amen. Pokea roho ya baba. Pokea upako wa baba. Pokea mamlaka ya baba. Pokea moyo wa baba. Pokea macho ya baba. Pokea nguvu ya baba. Pokea uwezo kuwa baba kwenye familia yako. Uwe baba ndani ya nyumba ya Bwana. Uwe baba ndani ya ukoo unaotokea. Mbona amina ni za watu wachache tu, wengine wamenyamaza? Baba anaunganisha watu, hatawanyi, anaunganisha. Ukianza kuona wewe unatawanya watu na ugombeza, unagombanisha, wewe una cheo cha baba.
Anajua kuyamaliza makosa, sio kuyaboresha. Wacha nihame hapo. Nazungumzia Mungu amekupa nafasi gani? Okay. Fungua sauti yako, sema amen. Amen. Nataka amina kubwa ili niweze kupata mafuta ya kuhubiri. Sema amen. Amen. Yeremia 1:5. Mwanangu jawabu hapo, naomba uchangamke. Hapo.
Neno linasema, kabla sijakuumba katika tumbo,
Neno linasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, Nimekuweka kuwa nabii. Kuna watu wamezaliwa wakawekwa kuwa baba, kuna watu wamezaliwa wakawekwa kuwa nabii. Hii ni cheo nyingine, ni nafasi nyingine. Kazi za baba sio kazi za nabii. Kuna watu ni nabii, lakini sio nabii kwamba yuko kanisani. Hata kwenye familia yenu kuna nabii ambao yeye ndiye anatamkaga maneno yatakayotokea. Hebu sema nabii wa familia. Naomba ongeze, sema nabii wa familia. Yeye anaangalia sema, hii familia hatuna watoto. Maana yake kweli hawatatokea watoto. Ni nabii kasema huyo. Ni nabii wa familia. Nimekuweka kuwa nabii. Unapokuwa nabii, unatakiwa uwe nabii wa mambo mema. Naomba sasa niangalie. Naingia kwenye kona ngumu. Watu wengi mmekuwa manabii wa mambo mabaya. Unatabiri mabaya kwenye familia. Unatabiri mabaya kwa mwili wako. Unatabiri mabaya kwa biashara yako. Unatabiri mabaya kwa watoto wako. Ukiwaangalia watoto asubuhi unaanza kuwatemea cheche mbaya. Hamna akili. Mtakufa vibaya. Pumbavu wewe. Unatabiri mabaya ya watoto wako. Yale mdomo wako unasema ndiyo yatakayotokea. Maana Mungu amekuweka kuwa nabii kwenye familia yako. Japokuwa Biblia huna, una mdomo kutabiri. Nataka leo nikugeuze. Tabiri mambo mema juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Acha kutabiri utumbo. Shika mkono jirani yako, mtikise hivi. Mwangalie usoni. Mwambie una tabia kutabiri utumbo kwa watoto wako, kwenye familia yako. Badala ya kutabiri mambo mema, unatabiri laana. Mwambie kwa sauti, ukome kuanzia leo. Sababu mdomo unaumba. Na hii tabia wanayo sana wakina mama. Kwa sababu wanaongea bila kufikiri. Kila siku mtoto unamtukana tu. Nione huna akili, na juta vile nilikuzaa. Si umejuta ulimzaa, umeharibu maisha yake yote. Kila atakako kwenda hatapendwa, hatapata ajira, watu hatamsaidia. Maana wewe ulisema umejuta kumzaa. Na unasema umejuta kumzaa, umemtuma kikombe cha maji akachelewa. Una akili wewe? Hivi Mungu angekulaani kwa kila kosa, ungekuwepo wewe? Waambie watu mambo mema, watamkie watoto wako mambo mazuri, waambie wanangu mtafanikiwa, waambie wanangu mtatawala, waambie wanangu mtakuwa mabilionea, waambie wanangu mtajenga manyumba, waambie wanangu mtakuwa wahubiri wa Injili, waambie wanangu hamtakufa mapema, waambie wanangu mna akili kuliko mimi. Sinaongea na Watanzania hapa wakifurahisha kwao. Tamka mazuri. Msiosema amina, mmekuja kufanyaje? Halo. Amen. Na mikono juu. Hivi. Sema Baba nifungue. Ponya mdomo wangu. Nisitabiri mabaya kwa watoto wangu, familia yangu na watu wanaonizunguka. Fungua sauti yote, sema amen. Acha kutabiri pumba pumba. Pumba. Nabii utakiwa utembee katika hasira, visasi, roho mbaya, kukomoa, acha. Shika mkono jirani yako. Mwambie kwa sauti inayotoka, mwambie acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Kuna watu wanajifanyia roho mbaya hata wewe mwenyewe. Hutaki kujipa nyama, hutaki kujipa ka chips ka 2500. Una vitu unakamezea mate kati na hela unazo. Acha roho mbaya, nunua chips yule. Na unamezea mate nyama choma na zinauza shilingi 300 500. Waambie wachomaji nichomee nyama 4, wape 2000 ule nyama choma mfurahi. Wewe vipi? Hebu shika mkono jirani yako, muulize mara ya mwisho kula nyama choma ilikuwa mwaka gani? Amesema.
Lini? Tabiri au niseme unaumba mambo yasiyokuwepo ili yawepo. Nabii unatamka maneno ambayo miaka mitatu baadaye yawe kama ulivyosema. Sasa wengi hicho kipawa mmekitupa. Kazi yako ni kulaumu mume wako, mtabirie mmeo, mtabirie mkeo, mtabirie mwanao, mwambie mume wangu leo unaenda kazini, hakika nimeona ukifanikiwa. Hiyo nena kienda sio anapiga hela sawa sawa, maana ulitabiri hela. Sio mwanaume anatoka nyumbani unamwambia pumbavu kabisa. Nakumbuka kofi lako la mwaka jana. Umemumaliza, atarudi mikono mitupu. Maana we mama hakutabiri mazuri. Sinaongea na wakina mama hapa. Tabiria mume wako maneno mazuri akiwa anaondoka, acha ule ujinga ujinga, sijui alikufinya. Hiyo ni kawaida kufinyana finyana. Wewe unahesabu mambo ya kufinya, utajuaje kama anakupenda kama hajakufinya kidogo? Anakufinya, hiyo ni kawaida kufinyana. Ni sawa na ulimi na mdomo na meno na shavu. Huwa kuna wakati unatafuna tafuna nyama ya ndani, kwani ni vita? Si shavu linasamehe. Sasa wewe alikufinya, unashikilia hayo. Oh, alinifinya yule mwanaume, ningejua nisingeolewa, yule sio mwanaume ni mbuzi. Wewe muite mbuzi, kuna watu wanamuona anafaa. Unajua kumuona ni mbaya, huko nje watu wanagombana. Fungua sauti yako, sema amen. Bwana uzime, sema amen. Tabiria vizuri yeye. Sio watu hapa. Wewe unajua kwa nini wanawake wengi wakienda kujifungua wanajifungua kwa operation? Kwa sababu aliyempa mimba anamtabiria mabaya. Cha kwanza namwambia hiyo mimba nahisi kama sio yangu. Tayari umeharibu mama. Mimba imesikia na mama amesikia. Mama kwanza anaanza kutamani hiyo mimba ingepotea. Mtoto naye anaanza kutamani amepotea. Maana baba umemkataa mtoto akiwa tumboni. Wewe ndio una nafasi ya baba, nafasi ya Mungu. Sasa wewe umeweka mimba, hapo umejua unasema sio yangu. Ni ya nani sasa? Manabii wasiojulikana wanatabiri mambo mazuri. Wanasema kanisa letu litaenda tu. Wanasema mchungaji wetu atafanikiwa tu. Kanisa letu halitazama. Ni manabii ndani ya nyumba ya Mungu. Kama wewe Mungu amekuweka kwa nabii ndani ya kwaya, itabirie kwaya mambo mazuri. Kama wewe kwaya kuwa nabii ndani ya timu ya watendakazi, tabiria hiyo timu mambo mazuri. Kama Mungu amekuweka ndani ya huduma yoyote kuwa nabii ndani, tabiri mambo mema, tamka mambo mema, imarisha ulimi wako katika kubariki mambo yale mema unayoyasema, na kwa pia leo yatatokea yote kwa jina la Yesu. Lazima utabiri mambo mazuri. Shika mkono jirani yako, mwambie, mtikise, mtikise, mwambie kuanzia leo tabiri mambo mazuri. Mwambie uanze kujitabiria wewe mwenyewe, utabirie mumeo au mkeo, na utabirie watoto wako, utabirie kanisa lako, na ulitabirie taifa lako pia. Sema amen. Mbona mseme sema amen? Semeni wote, sema amen. Ulimi unaposema shetani anakamata hayo maneno. Kwa hiyo sema mambo mazuri. Nimekuweka kuwa nabii. Nafasi ya pili katika maisha yetu, Mungu anaweka watu kuwa manabii. Amewekwa juu ya mataifa na falme ili kung'oa. Sasa unatakiwa ung'oe kinachotakiwa kung'olewa. Using'oe kilichotakiwa kung'olewa. Naomba nitazame. Fungua mdomo wako, sema amen. Kuna watu unang'oa kisichotakiwa kufanyaje? Kwa sababu una roho mbaya. Using'oe kitu ambacho hakikung'olewa. Ng'oa kinachotakiwa kung'olewa. Kama umeenda shambani kwenye shamba kupalilia, using'oe mahindi, ng'oa magugu. Sasa shida yako wewe unang'oa kila kitu. Amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Hiyo ni huduma ya kwanza. Ya pili kubomoa. Ya tatu kuharibu. Ya nne kuangamiza. Namba 5 na 6 ili kujenga na kupanda. Hii ni kazi amepewa mtu. Nifungulie mdomo wako, sema amen. Hiyo sauti haijanitosha. Watu wote tuseme amen. Nafasi yako ni ipi wewe? Kuna mtu ambaye nafasi yake, huyu ni mkulima mwenye kazi nyingi. Anabomoa, anajenga, anang'oa, anapanda. Inahitaji akili. Inua mikono juu wote. Toa sauti, sema Mungu naomba unipe akili. Nijue namna ya kubomoa, nijue cha kung'oa, nijue namna ya kujenga na kupanda. Inua sauti, sema Baba niongezee akili. Sasa Ukipita mahala watu wanategea, jamani, yani wewe ni mrembo. Hauwezi kufika nyumbani mwambie mwanaume tuachane, hata tukiachana kuna shida, sio mume peke yako. Hao wa mtaani hao ni mburu. Hao ni kenge. Hao ni chawa. Hao sikupe jina gani lingine. Hao ni majongo. Hawatakusaidia. Mtu wa maana kwako ni huyo aliyekufinya juzi. Naongea na watu hapa. Wewe niwasaidie. Mwanaume atakayeishi na wewe ukweli atakusumbua sana. Na ikibidi mara zingine atakupa makofi. Unajua kwa nini anakupiga? Kwa sababu hataki kukuacha. Ndio maana kusugua na kwenzi. Angekuwa na mpango wa kuacha, hana muda kusumbuka na wewe. Angekutema. Lakini kwa sababu hataki kukuacha na anaona kuna vitu hajavipenda, ndio maana aibuka na makwenzi. Haya makwenzi ni ya kukuimarisha utulie ukae hapa. Hey. Biblia inasema wale ambao Mungu huwapenda huwarudi. Mungu kukurudi anakutandika. Si unaongea na watu hapa? Mimi Mungu ananipenda sana. Nikikwambia fimbo nimepigwa na yeye, huwezi kuzivumilia. Piga kweli kweli. Mpaka nikaacha kazi zote nitulie kanisani. Mimi nilikuwa sikai nikatulia, alikuwa ni mtu wa barabara na safari. Hafa akili nyepesi, najua kutafuta hela ni hatari. Sasa Mungu afike mahali anikate miguu nitulie. Mzee ni makwenzi ya kutosha. Sasa huyo mwanaume usimtupe. Ni kweli ni mkorofi, ni kweli ana matusi, ni kweli ana vituko vingi, lakini ni mtu wa muhimu. Nitakusaidia. Naomba nikusaidie. Yesu anasema hivi, mtapewa mara 100 duniani, lakini ile mara 100 pamoja na udhia. Kila baraka nzuri, kila baraka ina gharama. Ni sawa na kumiliki mwanamke mrembo mwenye mvuto wa sura nzuri. Akiwa mke wako na kazi ngumu, maana watamchumbia hata kama uko hapo jirani. Utashangaa watu wanakuja ni wageni nyumbani, wanaomba maji ya kunywa, kumbe wanaangalia mke wako. Sasa inatakiwa uwe na moyo. Hello. Hello. Ukimiliki kitu cha maana, gharama zake ni kubwa. Ndio maana watu wengi wanatema baraka. Ni sawa na ukipanda cheo ukawa manager kwenye ofisi. Wewe manager, gharama yake ni kubwa. Watakao kuomba kazi watakuroga, maana wataka kazi kwako. Watakupulizia madawa ili wapate kazi. Ule uchawi wao ni mwingi. Kwa kama wewe ni manager, kuna watu 50 wanataka kazi kwako. Ili wapate kazi wanaoga dawa kwa ajili yako. Wanapuliza dawa kwa ajili yako. Cheo kina gharama. Wenye akili waseme amen. Lakini ukiwa huna cheo, huna shida. Ndio maana ukimwambia Mungu naomba uniinue, unamwambia Mungu naomba unipe matatizo mengi.